Ukinionyesha kifungu kinachomruhusu askari kumpiga raia asiyekuwa na hatia, basi na mimi nitakuonyesha kifungu kinachoturuhusu raia kumpiga askari anaonea raia.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni,
Gabi, kumbuka hayo sio makubaliano yetu.
kisonyonge wangu sininyanyase,
Lazima achapwe bakora ili ikawe fundisho kwa askari wengine wanaodhani kwamba wako juu ya sheria.
so kwa mgeni wala mwenyeji, tunatakiwa
Vinginevyo nawaachia raia wajue cha kufanya.
Utakuja kulijutia hili.
Sina cha kujutia kwenye hili.
kisonyonge wangu sininyanyase.
Linda, leta fimbo.
Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure.
Bila shaka kuna jambo umejifunza.
Hakuna cha kujifunza hapa Gabi, zaidi ya kuona unavyolidhalilisha jeshi la polisi na kuwapa watu kiburi. Nakwambia Gabi, nitakuonyesha kwamba mimi sio wa kitofauti.
Tutapigana kwa vifungu vya sheria. Ukinionyesha kifungu kinachomruhusu askari kumpiga raia asiyekuwa na hatia, basi na mimi nitakuonyesha kifungu kinachoturuhusu raia kumpiga askari anaonea raia. Twende.
Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka, nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka, nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka, nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengi. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure.
Shafika mjini mwanangu, yani mpaka vitu fulani hivi vinaleta ulaha. Watu wengi.
Hiki ni kinini hiki?
Kali.
Kinatembea.
Sisi ni wajanja.
Sisi ni wajanja. Kinatembea.
Nishike mkono usije ukapotea.
Sema tushikane. Kwani wewe unakujua huko mjini?
Babu yangu alishai kumhadisia baba, akasema alivyokuja huku mjini napajua vizuri, na baba yangu akaja akanihadisia. Kwa mimi mjini napajua.
Ila wewe kweli ni jamaa una akili. Kama umeshai kufika huko mjini kwani unapajua. Tukikatisha kwenye ile kona ni tunaenda wapi?
Baba yangu alivyokuwa ananiambia, aliniambia kama tunaishia hapa, para hajanielekeza kama tunaenda wapi.
Ndio maana mimi nimesema wewe ni lijinga. Sasa hapa hakuna budi ya kunanili ya kushikana mikono. Maana tukishikana mikono watatuona sisi ni washamba, watatuibia.
Tushikane kirafiki.
Tukishikana hivi watatuona sisi ni wajanja.
Cheki watu wanavyotushangaa. Wao ni washamba, sisi ni wajanja.
Sisi ni wajanja. Sasa sikiliza sasa. Tunavyoenda kule tuimbage nyimbo gani?
Kanyimbo kale ka kwetu kale ka itwe ntugende witu ntugenda kurya ibitakuri n'ibitoke mjini.
Mjini.
Sisi ni wa kwetu kijijini, tumekuja mjini, tumekuja mjini,
Mjini. Mjini.
Cheki watu wanavyotushangaa mjini.
Mjini. Mjini.
Nyie simameni na mtulie hapo hapo. Ni kwa nini mnafanya vurugu na kuimbaimba kwa kupiga kelele huku mkiwabuguzi watu wakiwa wanaendelea na shughuli zao?
Sisi hatujafanya kosa mpolisi, sisi tunaenda mjini, tumefika mjini.
Nyinyi. Sikia. Kwa hili kosa mnaenda kulijibia.
Mpolisi hapana, sisi tunaenda nyumbani.
Tunaenda wapi polisi na wewe?
Tunaenda nyumbani mpolisi.
Kwani na wewe sisi?
Kwa hili kosa mwezi mkawa mnafanya vurugu mnaimbaimba huku amuoni kwamba watu wanaendelea na shughuli zao. Mnapiga kelele afu mnaimba viluga viluga, mnaona
Mpolisi. Mpolisi, natukosea mpolisi.
Sisi unatupeleka wapi polisi?
Twende, twende huku kwetu.
hamwezi mkawa mnaimba hivyo tu.
Mpolisi unatuonea mpolisi.
Polisi wewe.
Baby, baby,
Naam.
mbona kama umepoteza furaha yako pia?
Hapana, niko sawa. Ni mambo ya kazi, lakini tuko pamoja.
Namchukia mtu muongo ujue.
Hivi baby, ikitokea siku tumekwazana mpaka nikaamua tuachane, utakuwa kwenye wakati gani?
Hata sitajipa muda mrefu wa maumivu. Nitajiua tu. Nitajiona ni mtu mwenye mkosi. Kwa nini umewaza ipo siku naweza nikakukosa mpaka pa mwisho?
Binadamu tunakwazana, hatuwezi kuwa sawa siku zote.
Kama unajua kuwa kuna kukwazana, basi yakupasa kuwa tayari kwa maumivu na kusamehe. Japo mimi sio pesa kumkosea mtu hadi ifike nafasi ya mwisho ya chuki dhidi yangu.
Natamani kuyajua sana mahusiano yako ya nyuma, ili na mimi nisije nikateleza kama waliotangulia.
Hapo cha kufanya, hakikisha upende kunifanyia jambo ambalo wewe hupendi kufanyiwa. Hivyo tu.
Haya, sawa. Sasa basi malizia kuoga afu tukale tukalale. Lakini nilikuwa na wazo au ni buki hapa hapa room.
Vyovyote tu baby.
Ah, no, basi kaogelee.
Nina kila sababu ya kupambana ili nipate utatuzi wa kesi zinazomkabili Gabi.
Kwa nini umeita hiyo mada wakati huu?
Kwa kuwa ni jambo linalokufanya mume wangu ushindwe kucheza mechi vizuri.
Kuna muda huwa nakuona unatoka uwanjani bila hata kufunga goli. Ukishaniuliza tu kuwa nimefunga na nikishasema yes, huwa unatoka nje ya uwanja. Hali hii huwa inaniumiza sana.
Pole sana Jeni. Nilizani huwa hujui. Huwa najitahidi kupiga mashuti, lakini goli naishia kuliona kwenye fikra tu. Sijitaki mke wangu.
Najua, na ndio maana nataka nikusaidie. Kama tukikosa ushahidi wa kumtia hatiani Gabi, basi nitafika kituoni na kumwomba mkuu wa upelelezi ampatie mtu mwingine kesi ya Gabi.
Asante kwa kujali. Naomba nivumilie. Hali ni ya mpito tu mke wangu.
Unanijua bebi kuwa huwa siwezi kuchiti. Alafu sio kuwa uniridhishi, no. Naumia kwa kuwa wewe huridhiki. Nitaanza rasmi kesho kazi. Na Melina ameshapata chumba kwa ajili ya ofisi.
Ah, hongera yake. Hakikisha unanishirikisha kwa kila hatua. Pia ningependa ushirikiane na Melina katika hili.
Sikutaka iwe hivyo, lakini nitamshirikisha kwa kuwa naitumia ofisi yake.
Ndele mume wangu, kulikoni? Mama kuoga vumbi?
Vumbi? Au nimepata ajali na hili gari?
Ajali? Ajali na gari lipi? Mbona alionyeshi hitilafu yote kama umepata nalo ajali? Ha, nao vijana wako wapi?
Ah, Mungu wangu. Watakuwa wameshukia wapi?
Kwani ulikumbuka kumeza dawa zako kabla ya kuondoka?
Hapana, sikumeza.
Sasa kwa nini jamani kumeza?
Semeni. Sasa unashangaa nini kuhusu mimi kusahau kumeza dawa, wakati unafahamu kabisa kuwa dawa ninazomezaga ni kwa ajili ya kunisaidia ili nisisahau? Huenda sikumeza kwa kuwa nilisahau kuwa na meza dawa ili nisisahau.
Aya, tunawapataje hao vijana?
Vijana? Vijana gani?
Sio vijana wa kazi.
Vijana wa kazi? Kazi gani? Mimi nachotaka hapa watu wote wapate wali nyama basi. Yaani ni mwendo wali nyama.
Ingia, ingia. Ingia mkini. Sawa.
Polisi, zimisha polisi. Tunakuomba usituchome moto polisi. Hatuje kupiga tena makelele barabarani. Usituchome moto.
Hem, tulieni bwana nyie. Nani amesema anataka kuwachoma na moto? Ule sio moto. Ni taa ya umeme inayowamulikia ninyi humu mnapolala. Hakuna anayetaka kuwachoma na moto. Si mmeona hapa?
Hapa nazima, hapa nawasha. Hapa nazima, hapa nawasha.
Icho. Icho.
Umewaka.
Umezima na kuwaka.
Mpolisi, tunashukuru umetupa pa kulala, maana tulikuwa tuna pa kwenda. Ila wewe ukatupa pa makazi. Hivi nyie mna akili kweli sawa sawa?
Libe anazo, maana yeye amesoma mpaka vidudu, ila mimi sina akili, natumiaga za Libe huyo huyo.
Mpolisi, Wazazi wako wako wapi? Tunataka tukawasalimie, sisi tunataka tulale.
Msinivuruge bwana nyie. Hapa sio nyumbani kwetu na wala sijawapa hifadhi. Hapa ni mahabusu. Nimewakamata na kuwaleta humu kwa sababu nyinyi ni wahalifu wa huu mji.
Mimi nimemuelewa Libe. Anavyomaanisha wahalifu maana yake ni wageni wa huu mji. Sasa mpolisi, vipi kuhusu chakula cha wahalifu?
Mpolisi, mbona unalia au umeng'atwa na mdudu?
Mkelele bwana wewe, mdudu gani? Mbona nawaelewesha lakini hamnielewi? Najaribu kueleza kwamba nyinyi ni wahalifu. Yaani nyinyi ni wahalifu, mimi nimewakamata nimewaweka hapa, nyinyi ni wahalifu, wahalifu wa huu mji. Mnataka niwaelewesheje jamani mimi?
Mbona tukuelewe mwe, wahalifu bagenji mwe.
Hebu ondokeni. Ondokeni, ondokeni.
Mpolisi, hatuna pa kulala mpolisi.
Nitawaumiza. Ondokeni kabla sijachepuka. Ondokeni haraka sana.
Mpolisi, tunaomba pa kulala mpolisi. Mpolisi.
Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa kisawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?